Viongozi wa Azimio la Umoja One Kenya wamemkashifu Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa madai yake kuwa mrengo huu ulikomboa miili na kusingizia vifo kwa maafisa wa polisi, wakimtaka Inspekta Mkuu wa Polisi kujiuzulu.
The insensitivity with which you spoke, these are real parents, these are real people, these are real youth of Kenya.
The only way Koome can get away with criminal liability he is to resign.
Viongozi hao wakimkosoa Rais William Ruto na viongozi wengine serikalini kwa kuwatetea maafisa wa polisi, wakidai kuwa ukatili wa polisi umeamrishwa na Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua.
Mr. Koome is but an instrument because I've heard Mr. Ruto bragging all over. Nitawakalia ngumu, nitawakalia ngumu hawa watu, tutawanyorosha, tutawanyorosha. Those are the words of Mr. Ruto. Polisi wamefanya kazi mzuri kwa kulinda Wakenya. Ati hatuwezi kukubali wengine wafanye maandamano ya kuharibu mali ya Wakenya. Sasa Mr. Ruto, which mali was being destroyed in Bondo? Which mali was being destroyed in Bondo? Which mali was being destroyed in Sondu? Which mali was being destroyed in Migori?
They are praising the police that they have killed our people. For us, our heroes are lying in those coffins.
Wakizungumza katika hafla ya maombi ya watu 12 wanaodaiwa kuuawa na maafisa wa polisi iliyoandaliwa katika uga wa Bondo katika kaunti ya Siaya, wakisema kuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome wanakiuka katiba ya Kenya inayomlinda Mkenya wa kawaida.
You can sign as many treaties as you like. They are all null and void under the laws of Kenya, and you and your officers will pay for this. Na tusifiche tuseme Koome na wengine. The buck stops with Ruto.
I refer us to Article 243 of Constitution 2010. This article establishes the National Police Service, not the police force, police service.
Aidha, viongozi hao wakizitaka mataifa ya kijamii kuingilia kati, wakisema kuwa mataifa ya kigeni yametia masikio nta kuhusu swala hili la ukiukaji wa katiba.
The prosecutor of ICC was here, treated by Mr. Ruto in State House, given a chopper to go and receive an honorary degree and for fighting for human rights. And there he was being received by again another agent of Mr. Ruto. We have said that this is not right. ICC should remain true to its mandate by protecting and defending the rights of the innocent people all over the world.
Swala la polisi kutumia nguvu kupitia kiasi ni mojawapo wa ajenda za Azimio wanazotaka kuzungumziwa na kamati ya maridhiano. Dennis Mwendwa, Undugu TV.